Katika kuhakikisha tunatumia fursa vizuri zilizopo ndani ya nchi na taifa kiujumla, CRDB Bank tulidhamini Kahawa Festival 2023 Moshi mjini katika jengo la Coffee Kiurin. CRDB Bank, ulipo tupo.
Hii ni live kabisa kupitia Best Digital TV na ni katika maonyesho ya Kahawa Festival 2023, na moja kati ya wadhamini ambao wamedhamini katika festival hii ya Kahawa Festival ni CRDB Bank, na CRDB Bank kwa sasa wanakuambia tunakusikiliza. Ehe, wanakusikiliza kwa uzuri zaidi. Niko na manager hapa bila shaka. Habari ya kwako?
Salama kabisa. Kwa majina naitwa Pamela Mushi, ni meneja wa CRDB tawi la Moshi.
Mkiwa kama wadhamini wa Kahawa Festival, unaizungumziaje kwanza Kahawa Festival kwa ufupi tu, umeionaje?
Kahawa Festival hii ni mara ya tatu sisi kushiriki na kuwa wadhamini katika festival hii. Kila miaka huwa inakuwa inapendeza zaidi kwa sababu wadau wanaongezeka na stakeholders ambao wanashughulika na kahawa pia wanaongezeka kila wakati. Kwa hiyo kila mwaka, mwaka uliopita na mwaka huu imekuwa vitu tofauti sana, limekuwa la kufana la kupendeza zaidi. Sisi kama benki kiongozi wa CRDB katika kuboresha kilimo katika nchi yetu ya Tanzania, ndio tukaona ni fursa na sisi kuendelea kuwadhamini Kahawa Festival. Katika kudhamini ni katika kufikisha hela pia kwa jamii, kwa sababu tunawakutanisha wakulima na wale wote kwenye mnyororo wa wakulima ili kuweza kukaa kwa pamoja na kubadilishana mawazo ili kuweza kusongesha mbele kilimo chetu Tanzania nzima. Na sisi CRDB kama CRDB pia hatujaishia pia Tanzania tu, tuko Burundi na pia Kongo. Asante.
Umezungumza kuwezesha wakulima, labda kuna mikopo ambayo mnaitoa kwa ajili ya wakulima, labda wa kahawa ama wakulima kwenye vilimo mbalimbali.
CRDB kama CRDB, ukiangalia industry ambayo tumekopesha zaidi, 50% CRDB tumekopesha kwenye upande wa kilimo. Tumekuwa tukishusha riba kila wakati. Tulianza na 9% tukiwakopesha wakulima na stakeholders. Tukisema stakeholders ni wale ambao wanahusika na pembejeo za kilimo. Tumekuwa tukiwakopesha pia kwa 9%. Lakini sasa hivi pia tunaendelea kuwakopesha kwa 9% mpaka 15. Kwa hiyo tunawakaribisha sana wadau wote. Mikopo yetu ni pamoja na wakulima wale ambao wanalima wadogo wadogo, wale ambao wanauza vifaa vya kilimo, na pia wale ambao wanataka kufanya investment katika, unajua mtu akifanya kilimo lazima awe na sehemu ya kuhifadhi mazao yake. Kwa hiyo katika magala pia tunakopesha investment loan ambazo zinaenda mpaka miaka 5. Kwa hiyo tunawakaribisha sana wakulima. CRDB Bank tuko pamoja na nyie, kwa sababu kauli yetu ya ulipo tupo, tupo pamoja na wakulima.
Kwa kumaliza sasa, unawaambiaje kwa wale watu ambao waifahamu CRDB Bank? Kuna vitu gani ambavyo vinapatikana CRDB Bank kwa yule mtu ambaye bado hana kadi ya CRDB Bank?
CRDB Bank kama CRDB Bank tuna vitu vingi sana. Na sisi CRDB Bank bidhaa zetu na huduma zetu tumezi segment katika kutokana na needs za wateja wetu. Tuna account ambazo tunasema ni Fahari Kilimo kwa ajili ya wakulima ambazo ni za gharama nafuu. Tuna account za wanafunzi ambazo ni scholar account. Tuna account pia za watoto ambao ni kuanza miaka 0 mpaka miaka 18. Pia nazo zina gharama nafuu. Tunawafundisha watoto jinsi ya kusave. Na hiyo account ni nzuri sana kwa sababu haina makato yoyote ya mwezi. Pia tuna bidhaa tofauti tofauti kwa ajili ya wafanyabiashara. Kwa wafanyabiashara tuna account ambayo inaitwa Hodari. Hodari account tunawafungulia wafanyakazi, wafanyabiashara kwa sababu tumeipa neno hodari. Kwa hiyo kunaamini kwamba mfanyabiashara yote anatakiwa awe hodari katika kukabiliana na risk zote ambazo ziko kwenye biashara. Kwa hiyo account ni nzuri sana, tunawakaribisha sana kuja kufungua account za Hodari account ambazo zinawakidhi mahitaji yote ya wafanyabiashara. Ukiwa na ile account pia unaweza ukapata mkopo CRDB. Tunatoa mikopo tofauti tofauti. Tunatoa mikopo ya wafanyabiashara wadogo ambao ni mikopo ya kuanzia 500,000 mpaka milioni 50 kutokana na biashara yako. Na pia hata wale wadogo zaidi tuna product yetu mpya ambayo inaitwa Masoko Loan. Kwa sababu kuna wateja wetu hao wadogo kabisa unakuta hawakidhi vile vigezo vya benki ambavyo vinataka kama dhamana au turnover ya akaunti yake. Unakuta mtu hawezi kuweka records kwenye biashara yake. Tumekuja na product yetu inaitwa Masoko Loan. Kibanda chako ndo dhamana yako. Hii mikopo inatoka kuanzia 300,000 mpaka milioni 3. Kwa hiyo CRDB wakati wote tunaangalia needs za wateja wetu na tunatengeneza service au products ambazo zinaendana na wao. Karibuni sana CRDB. CRDB Bank tunapatikana kwenye Twitter kama CRDB Bank, tunapatikana Instagram kama CRDB Bank.
Na pia tunapatikana Facebook kama CRDB Bank. Wateja wetu tunawavuta karibu ili waweze kuwasiliana na sisi, tuweze kupata changamoto zao na kuzitatua kule kule walipo, sio lazima watembelee mabranch yetu. Na pia kwa kumalizia, kwa Moshi mkoa wa Kilimanjaro tuna matawi 7.
Saba.
Hapa Moshi tu tuna tawi moja kubwa ambalo liko kwenye jengo la kahawa linaitwa Moshi Branch.
Wow. Ndio.
Ukienda hospitali pale una shida ya hela, usipate changamoto yoyote.
Yeah.
Tuna tawi letu linaitwa KCMC Branch, liko pale ndani ya hospitali, linahudumia wagonjwa na watu wote waliozunguka pale.
Wow. Ndio. Yes.
Hatujaacha watu walioko masokoni. Tuna tawi letu linaitwa Mbuyuni Branch.
Mbuyu.
Ukienda High Branch tuna tawi letu linaitwa High Branch.
Yeah.
Ukipandisha mlimani Siha tuna tawi letu linaitwa Siha.
Yes.
Ukienda Rombo hutukosi. Tuko pia kwa Warombo tupo.
Tupo.
Tuna tawi letu linaitwa Rombo Branch.
Wow.
Ukienda mpakani Tarakea tupo. Tuna tawi letu linaitwa Tarakea Branch.
Yeah.
Na ukiwa unaenda unaelekea Dar es Salaam usipate shida.
Yes. Yeah.
Ukitaka hela unaingia tu, kuna tawi letu linaitwa Mwanga Branch, na ukienda mbele zaidi kabla hujafika Hedaru tuna tawi letu linaitwa Same Branch. Karibuni sana CRDB.
Asante sana bana CRDB Bank bana, wanakuambia tunakusikiliza, lakini ulipo tupo. Wafanyabiashara, wakulima, changamkeni fursa bana, kama alivyotuambia manager.
Hii tuzo sisi ni sponsor. Unajua tukishaona fursa lazima tuikimbilie kama CRDB. Sasa Kahawa Festival ni fursa inawakutanisha wakulima wote wa kahawa mkoa wa Kilimanjaro.
Wow. Ndio.
Kwa hiyo sisi kama CRDB tumekuwa ni one of sponsors wa hii Kahawa Festival. Kwa hiyo katika kusponsor huku tukapata tuzo.
Wow.
Wapi kama CRDB jamani?
Yeah.
Ulipo tupo na tunakusikiliza daima. Thank you sana.
Hongereni sana pia.
Asante.
Hongereni sana.
We fly together as one.